Za maisha na Saadati TV.
Ambaye yeye wanawachuoni walifikia mahala wakamwita ni katika wale masharifu waja wema wa la ilaha illa Allah. Na haya maneno nayatanguliza, nataka nitoe zile fikra mbovu kwamba hapa tulipo sasa hivi tumekuja katika msiba wa kumzika mama yetu, kwamba mama yetu kafa. Fikra za watu wengi tunajua kwamba huyu mtu kafanyeje, amekufa. Ni fikra mbovu ambazo kila mmoja anazo kichwani mwake. Kwa maneno ya Allama Hasan al-Basri anasema, laisat alwafatu hiya a'dhamu masaibi bal innama hiya sunnatul hayati wa inna a'dhamu almasaib an tamuta laka khawfu min Allah wa anta ala kayyidil hayati. Maneno haya anatuambia sisi tuliokuwa hai. Huu msiba ambao tunauona huu leo, mama yetu ameshaondoka hapa duniani na tunataka tukamzike, sio msiba huu, ni utaratibu wa maisha. Bal inama sunnatul haya, huu ni utaratibu wa maisha. Ulikuwa kwa Mungu, ukatolewa ukapelekwa katika tumbo la mama yako, ukaondolewa ukaletwa hapa duniani, kisha unaondolewa unapelekwa kaburini, na hapo utaondolewa utapelekwa katika kisimamo yaumu saa, pale utakaa kwa maisha mengi tu, kisha hapo utaondolewa utapelekwa motoni ama peponi. Kwa hiyo sio msiba kabisa, sunnatul haya ni utaratibu tu wa maisha. Wa inna adhamu maswaibi, hakika msiba uliokuwa mkubwa, antamuta laka khaufu min Allah wa anta ala kayyidil hayati, ni kufa wewe nafsi yako, kufa moyo wako, hauna hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaishi hapa duniani hovyo hovyo unavyotaka wewe, hali ya kuwa upo katika kanuni ama kifungo cha maisha. Ayahsabu linsan an yutraka suda, mwanadamu asijihisabu kwamba hapa duniani ataachwa bure bure, asiwekewe mipaka, asiwekewe kanuni. Kama vile wewe nyumbani kwako una mkeo na watoto, lazima uambie muda wa kukaa nyumbani hapa ni muda fulani, kurudi nyumbani muda fulani, muda wa kutoka muda fulani. Ni utaratibu umeweka pale nyumbani. Asa yule aliyokuumba akakupa nafsi, akakupa pumzi, anakupa kila kitu, amekuleta duniani, usidhani amekuacha bure bure, amekuwekea utaratibu wa kuishi. Alafu wewe una hofu na yule ambaye amekuleta hapa duniani, unafanya unavyotaka. Wewe ndio ujihesabu umekufa. Wewe ndio umefanyaje? Yaani umeamka asubuhi hujaswali, mtukanaji ndio wewe, msengenyaji ndio wewe, kila kitu cha ovyo ndio sifa yako. Wewe jihesabu ndio umekufa. Huyu leo kaondoka tu kaenda maisha mengine. Sasa wewe kama uko hivyo, jihesabu kwamba mimi hapa sasa hivi nimekufa, nasubiri tu kuondoka hapa nikazikwe. Sinaweka vizuri? Huu ni utaratibu wa maisha aliyopanga la ilaha illa Allah. Haya ni maneno ya Hasan al-Basri anayasema. Lakini sasa tuchukue, huu ndio msiba, kafa, unakufaje? Sinaweka vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, wale ambao waliishi hapa duniani wakajua Mola wao mlezi ni la ilaha illa Allah, wakawa na hofu kwamba huyu iko siku atatuuliza tuliishi vipi duniani. Huyu akiishi hivyo akajua Mola wake mlezi ni Allah, siku anatolewa roho, malaika wanashuka wanambembeleza, wanaambia bwana, usihofu, unaacha majumba yako, unaacha watoto wako, unaacha wake zako, unaacha mali yako, kila kitu kizuri, wala usihofu. Alla tahzani, alla takhafu wala tahzani, usihofu na wala usihuzunike, utafikia pazuri pale pale pale. Wewe unafika mahala pazuri, unatolewa roho, unabembelezwa. Sinaweka vizuri? Siku roho inatoka, malaika wanafanyeje? Wanakubembeleza. Huyo anaotoka duniani alijiandaa jinsi ya kutolewa roho. Kuna mtu wewe na mimi hatujajiandaa. Allah anasema walau tara idhi dhalimuna fi sakaratul maut Walmalaikatu basitu aidiyahum yadhribuna wujuhakum wa adbarakum. Hebu hujawaona wale ambao walikuwa wamedhulumu nafsi zao, wanaishi duniani ovyo ovyo, hawajui kuna Mungu, hakuna lolote. Siku ambayo nafsi zinatolewa fi sakaratul mauti, wapo katika sakaratu mauti. Walmalaikatu basitu aidiyahum, malaika wanakunjua mbawa zao, yadhribuna wujuhakum wa adbarakum, wanakupiga ngumi za uso na za mbavu. Yaani malaika wanakupiga ngumi za usoni. Nyi wauguzani mnajua watu wanavyokufa, mnajua. Usimwone mtu anarukaruka anahangaika, anapigwa ujue. Nyinyi hamuone anapigwa. Malaika wanasema ikhruju anfusakum, toka nafsi yako. Alyawma tujzauna adhaba alun, leo ndo unaanza kuonja adhabu hapa hapa. Wewe ulikuwa unakadhibisha hakuna Mungu, hakuna maisha baada, leo unaanza kula kichapo mapema. Sasa tunajiandaa vipi? Kwa kila mmoja ajue kwamba hapo ulipo unajiandaa siku ya kutoka roho, ubembelezwe ama upigwe ngumi. Huu ndio ujumbe nataka kuambieni, na kila mmoja uchukue kwamba ujijue yale matendo unayafanya, unajiandaa kufa, unabembelezwa na malaika, ima unapigwa ngumi za uso na za mbavu, ya maneno ya la ilaha illa Allah. Sasa Mtume Muhammad salama akatuambia umauti unatosha kuwa mawaidha. Sasa mawaidha haya hatutoshe, lakini pia Hasan Basri akamasema maneno yafuatayo, tena ni mafupi kabisa. Anasema la khaira fil ish, hakuna kheri katika maisha, illa almustamil wahai, isipokuwa anasikiza ujumbe akaufanyia kazi, au alimi natiki, mwanachuoni mzungumzaji anaosema ukweli. Hakuna mawaidha kubembelezana sasa hivi, kuambiana ukweli, tena ukweli kwa wazi kabisa, kuambieni mpira ni haramu, ufai, na mjue mpira haramu. Anaopenda mpira pote ni haramu kabisa, mutlak ni haramu, na mpenzi wa mpira akili hana. Sina ika vizuri, mpira haramu na mpenzi wa mpira akili hana. Takupeni mifano, maana hamna kubembelezana sasa hivi tena. Mpira ni haramu li ghairihi, sawa eh? Mpira ni haramu kwa sababu mpira unatangazwa na kamari, ujue mpira unatangazwa na nini? Na wewe umevaa jezi la Yanga ya Simba, kuna SportPesa pale kamari, unatangaza kamari, unapata dhambi. Na hiyo kamari unaenda mpaka msikitini. Kwenye mpira watu wanakaa uchi. Mtu ni haramu kuangalia hata uchi wake mwenyewe. Mwanaume anacheza mpira na bukta mpaka humu, mapaja yote nje na kitovu, ni haramu. Unaangalia uchi wa mtu kwa mpira haramu, na ana akili. Kwa sababu gani? Mpenzi wa mpira anaangalia mpira dakika 90, akitoka pale nje ya mpira anakuta mtu asimulia mpira, anausikiliza mpira ule ule. Akitoka pale anafungulia redio, anausikiliza mpira ule ule. Asubuhi anamkia kwenye magazeti, anausoma mpira ule ule. Kibaya zaidi, ananunua magazeti spoti, sijui Dimba, wote wameandika mpira ule ule. Lakini mchezaji akiwa kwenye timu yake mzuri, akaenda timu nyingine mbaya, yule yule. Nyinyi mnaonaje? Ana akili huyu? Sema la ilaha illa. Sasa usipende mpira, mpira ni haramu, mpira haramu kabisa. Kuna mchezaji alikuwa Simba, sasa hivi walikuwa wanamuita Kiwete, mguu mfupi, kaenda Yanga ale sasa hivi anasema wamenyosha mguu. Epe wana akili watu, sina kama vizuri. Kwa hiyo acha kuwa na akili mbovu, acha kuwa na akili mbovu. Mpira ni haramu. Kwa hiyo hakuna mawaidha kubembelezana sasa hivi. Ukipenda mpira motoni, na unajiandaa kupigwa ngumi wakati wa kufa kabisa. Muda wa swala unapita, watu waswali wanaangalia mpira, unaacha swala kwa ajili ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo mpira ni haramu kabisa lighairihi. Wewe subiri kupigwa ngumi wakati wa kufa. Kwa ishara nataka tukumbushane ili tuishi katika maisha mazuri fi dini wa dunia wal akhira. Kwa hiyo Hasan Basri anasema kusikiliza ujumbe ukafanyia kazi, alimi natiki waalamu annakum fil ayamin hudna, tambueni mpo katika masiku ya matatizo. Wakad alimtum anna laila wanahara libuliani kullu jadidi, kila mmoja anajua usiku na mchana unachakaza kila kitu kwa kipya. Umezaliwa kijana hesam, hauna ndevu, siku natoka ndevu, unaona sura yangu mikuaje, unaamua kunyoa timbilandi kama hivi, mashe wengine tena mweka oh, wengine weka videvu kama hivyo. Yote haya ujana huu. Siku ya siku utaona nywele zako nyeupe, unaamua kutia rangi. Unaona bwana, unatia rangi, yote hayo maisha yanakwenda. Siku ya siku unaingia kwenye kioo, unajiangalia sura yako uko kicheka inapendeza, unaangalia sio kicheka, unaona ina makunyazi kama nyani ngwengwe, unauliza ndio mimi ama fotokopi? Unapiga makofi usonyooka kuditena vile vile, hali nishabadilika. Ulikuwa unavaa kanzu inanyoka vizuri, siku unavaa kanzu ieleweki.
kiatu cha ajabu ajabu. Lakini siku anakuja Israeli pale anatoa roho. Akishatoa roho, roho ishatoka, watu wanalia, wanakusanyika, alafu anauliza shekhe, vipi hapo bwana, mama yetu kafa. Wanaingia ndani, kafa, hayuko duniani, mwili tunauona. Jamani, mbona mmemwacha na nguo zake? Ndio swali la kwanza hilo. Hizi nguo zake alikuwa anazipenda, wanasema muondoeni, tumletee nini? Sanda. Sanda ambaye leo aje mwanao, baba umenisomesha, mama umenisomesha, ushanipa zawadi nyingi na mimi nimekuletea leo baba, nimekuletea zawadi hii hapa sanda, siku ya kwenda kwa khera uvae hii. Utafanyeje? Huyu mtoto utasema hakutaki mema. Ama mzazi amwambie mwanani, nimekusomesha mwanangu, ushakununulia nguo, lakini leo nimekuandalia sanda mwanangu, hii hapa. Huyu mtoto atasemaje? Lazima uitwe kwenye vikao vya wajomba wa baba makubwa, unamchulia mwanao, lakini ndio nguo utaletewa. Lakini nguo ni suna, kila mmoja ainunue weke ndani. Mmoja katika haki za marehemu akifa, iangaliwe mali yake, ichukuliwe, imzike. Pili, itolewe sehemu ya madeni, kisha baada ya hapo aoshwe, avishwe sana, akaswaliwe. Mambo mengine yakafuatia wa mirathi. Sasa watu watakuchangia ile sanda, wewe nunua, weka ndani tu ikukumbushe mauti. Alafu anza kitandani, sema tu kitanda chake, wanakutoa godoro lako, kitanda chako, chumba chako, wanakutoa. Wamekuheshimu sana, sehemu ya stoko wanasafisha, wakuweke kule. Angalia watu wa thamani hapo. Aje mughasili, aje kukuosha kwa maji ya baridi ya moto. Wallahi, kama ulikuwa na mkeo mnapendana, ama mke ana mume wako anapendana, ikafikia siku twende tukaoge bafuni wote, maana hapo ndo kwenye mtihani she. Ukiona leo mwanamke mnaenda kuoga wote bafuni, anakusugua, kuna jambo analitaka hapo, kuna jambo analitaka. Lakini siku imetokea mnaoga wote mkasuguana kule bafuni, kuna mahalo kenda mkono mkeo, utamwambia mke wangu hapo, acha nitajisugua mwenyewe. Naona pajua wapi? Kwa sababu hapo mahala panashikwa kwa wakati maalumu, kipindi maalumu na watu maalumu waliotimiza nini sheria, si ndio? Nakaa vizuri. Ukifa utashikwa na yote, wanapeleka mikono kule. Baada ya hapo wakuswalie, wakubebe, wapeleke makaburini kule. Ukishafika unasikia kidume, lete jiwe, au mwingine kwa hekima anakwambia lete nini, mto, kumbe jiwe. Baada ya nini, usikachaga usikiza kitanda ni miti tu mdogo mdogo, alafu mwingine anakwambia lete zawadi, unafikiri mapesa au nguo, kumbe ni nyasi ya wajali, kuna washawasha wanakuletea. Mwisho kabisa waja wema kama wale baki baki pembeni, hawa wale ndo wanajitokeza, tumstiri ndugu yetu. Nyinyi mnamsitiri, hamtaki kusikia harufu yake. Efu ungekuwa mzima wewe tani 70 ya mchanga pale ungekubali wakuwekee? Hii stara gani? Una thamani. Sasa anasema maladhi bada, kinachotokea hapo nini? Walau annana mitna turikna lakana almauta rahata likulli hai, ingekuwa sisi tukifa maisha yetu yanaishia pale, basi kifo ingekuwa ni bora kuliko maisha ya hapa duniani. Walakin idha mitna buuthna fanusalu ala kulli shay'in, ukifa utafuliwa, utaulizwa kila jambo zuri kabisa la hapa duniani ulifanya na baya. Halalua hisabun wa haramu ikabu, jambo la halali basi utalipwa pepo, la haramu ni moto. Nitoe mfano wa mwisho nikae chini. Mabwana, mimi sio shehe hapa, au sio? Ama ustazi, nimenunua kanzu yangu kama hii, alhamdulillah, iko sawa. Sasa kuna maustazi wengine kama mimi wanaenda kuibanisha modo hii, inawashika vizuri, yaani akitembea na modoka huyu anafanya kwa sababu gani? Israfu. Sinaweka vizuri. Kuna mtu mwingine ananunua kiatu mguu wake namba 7, ananunua kiatu namba 12, ameshindilia makaratasi kule mbele, akikata kona kiatu kinatangulia. Kaenda kununua suruali ya mdogo wake avai vizuri, amevalia chini ya makalio. Mwisho wa siku atembea jumla jumla kama roboti. Ukimuuliza nini modo hiyo, suruali size yako hujaiona. Sasa umepata pesa kwa njia halali, umetumiaje? Kwa hiyo lazima ujiandae kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun rasul. Inshallah nataka kuyasema hayo, na baada ya kuyasema hayo niseme jambo la mwisho ambalo hili sasa tulifanye wote kazi kwa pamoja, seme inshallah, tuseme tena inshallah. Jambo hili tumekuja kuzika, na kuzika mabwana sio hivi. Kuzika kuna mambo mengi. Jambo la kwanza, kuna masala mbalimbali hapa. Sasa nikuombeni, na labda nitaliansha mimi huku leo ili naansha mimi na kila mmoja alifanyie kazi. Kuna watu wanasema kula msibani ni bidaa, sinaweka vizuri eh? Haifai eh? Kweli haifai, haifai. Na kama haifai, inatakiwa nyinyi mje na vyakula kutoka majumbani kwenu, Vyenu wenyewe ndo mje kula, ndio sheria inavyosema. Vyakula majumbani kwenu muje navyo, mfanyeje? Ndio mule, sio mule vyakula vya mfiwa, havifai. Sasa kwa sababu hatuwezi kuyafanya mambo sasa hivi na sio vijijini, tunakuja na pesa zetu ndio tunanunua, baadaye tunapata kidogo chai, tunafanyaje? Sio pesa zetu wenyewe. Kwa hiyo tunachokula sio cha mfiwa, tunakula chetu sio wenyewe. Sasa kuna tabia imezoeleka, tunakula kile chetu na tukishaondoka tunaacha madeni, wafiwa wanaanza kukaa, jamani, tulikopa maharage, wanaanza kutoa tena pesa zao. Hii sio tabia mzuri, hii sio tabia nini? Sasa ili tusitoke hapa baadaye kukawa na vikao hapa tunadaiwa shilingi ngapi, hebu tuanze kulipa kwanza vyakula tutavyokula wenyewe baadaye hapa. Mimi najua kina mama cha kwanza wameenda madukani kwenda kukopa. Hawa kina mama cha kwanza wakisikia msiba tu waenda kukopa madukani, wanajua tu tutalipa. Sasa tusije kuwaachia wafiwa madeni baadaye hapa. Sinaweka vizuri, kwa sababu ya maharage tutakula sasa hivi na huo uji ndio pesa zetu. Sasa usije ukala hapa kumbe unaacha madeni hapa. Kwa nataka tulipe. Tulipe na bismillah, mimi naanza mwenyewe. Naanza mwenyewe hapa. Ya kwanza hii hapa. Nauli iliyobakia nyumbani. Naanza hapa kwa mashehe hapa. Hapa ndo naanza. Usitoe buku kama mimi. Wewe wa kwanza toa 5,000. Hapa hapa. Huko apite mtu kwa simame mmoja apite pembeni huko. Nataka tupate 100,000 tu bismillah. Tupate 100,000 tuseme inshallah. Ehe. Ikizidi itakuwa yangu. Sema la ilaha illallah. Simama, simama pita, simama pita, simama pita. Huko mwingine apite kijana. Mimi nachukua kwa mashehe hapa. Apite huko kijana. Tupate 100,000 tu, 100,000 tupate hapa. Tu. Tunataka tuzike tusiye kacha madeni hapa. Mashehe hakuna staff hapa. Mashehe wengine wajifanya staff. Hapa staff Mungu tungoja kuzika hapa. Sije tukatoka hapa tena na cha madeni hapa. Weshe Matimbo utakao utoe nyingi. Naona bukubuku, kwa sababu nianza na buku. Na shilingi 10,000 hapa, 11,900. Tusome Alam Nashrah moja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah sadrak wadana anka wizrak alladhi anka dharak wa rafana laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Wafanya hilo jambo fanyeni haraka haraka, tukatujua tumezipata hatujapata. Maana sasa hivi kuna tabia watu wakishatoka hapa ndo basi inna lillahi, ndugu wanakaa vikao tena, jamani tunadaiwa 200,000. Nije kuchukua hapo nyingi nyingi. Asante bwana, ngoja nije. Hii hapa inakutosha. Jamani, chenji zipo, hata kama una shilingi 10,000 10,000 chenji zipo. Sheninga lete hapa. Sijakuona kutoa lete. Toa bwana Sheninga. Hajatoa huyu, anatoa nione mwenyewe. Shatoa kumbe. Asa. Hesabu hapo, hesabu hapo, hesabu hapo. Weka hapo zihesabu haraka haraka. Weka hapa zihesabu, weka hapa chini hapa zihesabu.
Angaza Maisha na Saadat TV.